Nilikuwa huyu ni kijana yangu mkubwa, alikuwa akaanza kugonjeka Sunday morning, akaanguka na kutoka hapo akazidi zaidi. Nikampeleka hospitali Kisii level 6, akawekwa emergency, akawekewa oxygen na madawa kwa mikono kupitia mishiba. Sasa nikaona mama mwingine ako na prayer cloth next bed, alikuwa amelazwa huko na kuna msichana alisimama kando yake. Nikaenda nikamwomba, tafadhali munisaidie na uzi kutoka kwa hiyo prayer cloth. Huyu mama akasema tunatibigwa na wewe unataka tujitibu. Nikamwambia kama wewe unatibigwa utaki kujitibu, nipea hiyo prayer cloth na mimi nijisaidie nayo. Nikageuka tu niende, akaniambia chukua tu, wacha tujisaidie. Akanipea tu uzi kutoka kwa prayer cloth. Nikaenda nikawekea kijana yangu kwa mfuko. Kijana yangu akatolewa, akakaa na hiyo oxygen the whole day from saa 5 mpaka saa 2, lakini akatolewa. Habari ilienda nyumbani, yule kijana hawezi toka huko hospitali, yule amekufa nini, mambo mingi. Ndugu yangu akaanza kutengeneza njia, akasirasi vizuri
Njia ya kupeleka matanga.
Yes, alikuwa anasema yule hawezi hospitali, sasa yule ni maiti.
Ehe.
Mungu akanitendea kupitia uzi ya prayer cloth, na leo prayer cloth ndio hii nimenunua, na leo nimemnunulia, nimenunua bumu, nimenunua maji.
Haufananishi na kitu kingine, haufananishi.
Na kitu kingine.
Yani wanatengeneza barabara ya kuleta jeneza, wamesema yule ashaenda, lakini leo anaishi through prayer cloth.
Yes. Hiyo barabara hawezi to asaaga. Ndio huyu anasimama na miguu, ndio huyu.
Ndio huyo
Ndio huyu pastor.
ametenda mambo ambayo mwanadamu hawezi kufanya.
Mambo ambayo
Toa faraja ambayo mwanadamu hawezi, haufananishwi wewe.
Haufananishi na kitu kingine.
Mpe Yesu makofi na vigelegele.